Wakati Yanga ikiendelea kujitafuta kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba pengine mechi zijazo wanafanya vizuri na wanakuwa na mwenendo mzuri, sasa hivi hili limeenda kuwapiga usoni kwa sababu FIFA wameweza kutoa taarifa ambayo hii inaweza ikawarudisha Yanga nyuma kidogo kwa hatua fulani, kwa sababu pengine walikuwa na uwezo wa kuongeza mtu kwenye timu ambaye anaweza akapunguza mapungufu kutokana na kile ambacho mashabiki wengi wanaamini. Wengi wanaamini kwamba baada ya Bacca kupata kadi nyekundu, eneo la ulinzi lilipoteana kabisa, ndio maana wakaweza kula nyingi sana kwa Tabora. Hayo ni mawazo ya baadhi ya mashabiki. Sasa hivi Yanga hawataweza kusajili tena mpaka pale watakapokamilisha deni la mchezaji wao ambaye alikuwa akiichezea Yanga. Hapa namuongelea Augustine Okrah, na yeye amepeleka taarifa hizi FIFA, na FIFA sasa hivi wamerudi tena na Young Africans na wamewataka kwamba wachukue hatua zinazoweza kuwasaidia wao kulipa deni, ama hii itawafanya wao wasiweze kusajili kabisa. Na hii ni kwa ajili ya hapa nchini tu kwamba Tanzania hawataweza kusajili mchezaji yoyote. So FIFA kupitia hilo wameweza kuwapelekea taarifa TFF kwamba hawatakiwi na wanatakiwa kusimamia hili swala kwamba Yanga hasajili mchezaji yoyote mpaka pale watakapokamilisha deni lao. So TFF wanatakiwa kuwasimamia Yanga kuto kusajili mpaka pale litakapokamilika deni hili kutoka kwa mchezaji Augustine Okrah. Wakati huo Yanga nao hawajaweza kujibu chochote kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea kuhusiana na Okrah, na waliahidi kwamba mafungu tutakuwa tunatoa hivi na hivi na hivi, lakini mambo hayajaenda namna ambavyo ilitegemewa. So pengine tutegemee chochote kinaweza kuendelea. Tutaendelea kupa updates hapa juu ya taarifa hii inayoendelea.